Joakim Mwakamba kutoka Mbeya, filimbi yake ikishiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, uwanja Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji. Kimweri ingiza ndani huku, bado kageukia nje na ingizwa kubwa ndani kule na kwenda nje. Chibada Omari, Chilo Mkama, mchezo wa faulu ile, amechelewa ile kunyanyua daruga lake lile. Jamali Sudi Mtegeta anapoteza mpira ule, sasa wanashambuliwa wao. Jaribu shuti la mbali ile, cheza golikipa anamtoka. Nafasi nyingine tena ile na kazuri na kamata Jeremia Kisubi. Lakini hawakuitumia vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia akaonyesha uhodari wake Jeremia Kisubi akifanya save mbili za maana. Cha Dodoma Jiji bado boli ile alijaweka chini litambae. Ndege zimekuwa nyingi kama nikana kupata maumivu kwenye mguu wake Chilo Mkama. Tafuta Emmanuel Martin amepanda mbele, anatumbukiza ndani ile Emmanuel Martin anakaa uzuri, anakamata goalkeeper. Kuna kupiga jezo ndani kule, anajifunga na kaa uzuri Chibada anaondosha mpira ule. Ndosha tena Salum Ali Kipemba. Omari Chibada ameiondoa ile kwenda kurusha tena. Ingizo kona kule. Chibada akaenda mzima mzima. Pundani sasa kumtafuta Salmini Idi Hoza. Salmini Idi Hoza. Emmanuel Martin aitumbukiza ndani kule. Tuliza ndani ya box ile pale. Najaribu shele bado. Ndosha mpira ule Salum Chuku. Pigwa tena shuti lingine la chini chini. Lakini la kwenda nje. Na kwa goal Jamali Mtegeta. Vitalis Mayanga kwenye njia nafasi ile kwa Idd Kipagwile. Cheza guzuri goalkeeper. Tunatuma maridadi ile. Kumaliziaje ukuwa mzuri kwao. Penyezo pasi moja mpenyezo ile. Idi Bahati Kipagwile. Wakati huu Bahati haiko upande wake kwenye msimu huu. Hana assist wala kadi ya njano. Jamali Sudi Mtegeta alitumbukiza chini chini kule Mtegeta, lakini ameumenya mpira ule na uwai goalkeeper Aaron Kalambo. Mpira ule shambulio wao sasa. Habibu Saif. Habibu free kick wanapata Dodoma. Akamba akisema hiyo free kick. Foul akicheza Rajabu Athmani. Opare anapiga free kick ya moja kwa moja na kauzuri anakamata goalkeeper Jeremiah Kisubi. Naam, dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza NBC Premier League, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Polisi Tanzania. Yes, bila shaka tuko sawa sawa na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 kuona nani atafanya nini mara baada ya kutokuonyeshana makali kwenye kipindi cha kwanza pale. Kwa haraka haraka Sostenes Ida, watu wameshika tama, bado hawajaelewa hatma ya dakika 90 itakuwaje. Sura zikiwa hivyo unajua kabisa bado mambo si mazuri. Akienda kujipa jukumu lile, umeanza haraka haraka. Jamali Mtegeta anafunika penalty pale mwamuzi. Na mguu wa mchezaji wa Dodoma ulikuwa ndani uliomzuia mchezaji wa Polisi Tanzania Melis Medo akienda kumlalamikia Abdulaziz Ali. Kadi ya njano ikienda kwa Habib Saif Rajab Mgalula. Idi Bahati Kipagwile Kipagwile tunaweka kwenye nyavu, Polisi Tanzania wakitangulia uwanja Sheikh Amri Abeid, na kama kawaida yake lazima akapige kavu moja. Anafungua akaunti ya magoli msimu huu akiwa na Polisi Tanzania, kipiga penalty ile ya juu kwenda kutikisa nyavu kule, anamwambia hongera sana, na alizuiwa kwa ndani, hakuna ubishi katika hilo. Joakim Mwakamba hakuna namna ambavyo angehukumu tofauti na hivyo, maana ilikuwa ndani ya box. Penalty ya Kipagwile kenda moja kwa moja kwenye nyavu na kuwatanguliza Polisi Tanzania. Amani Kiata anarudisha chini kwa golikipa wake Aaron Kalambo. Haya, anatumbukiza ndani kumtafuta Kipemba, kaa uzuri, anaondosha Dodoma. Alituliza ile mpira ukataka kukataa, ikawa heri kwake Aaron Kalambo, na alichelewa ile Zuberi Mrisho. Tamba akisimama akiendelea kutoa maelekezo kwa vijana wake. Haraka haraka Anderson Kimweri. Collins Opare anaingizwa ndani kule, nakosa mtu wa kuunganisha. Kuonywa Chilo Mkama, kadi ya njano kwa mchezo soko kiungwana kwa hapo Peter. Tanzania. Emmanuel Martin anachezewa foul na Rajabu Athumani. Alimkwepa lakini kaja kamsinya ile. Ananyanyua juu juu ndani kule na Kazuri Chuku, bado Opare anaigonga kichwa. Nakosa kuunganisha ile Mwaterema. Ashafika pia Amani Kiata. Naona na Mgalula pia anakwenda kwenye bench. Kiingia Rashid Chambo. Mali sasa ni ya Polisi Tanzania. Pambana pambana ile Abdul Karim Yunus. Na kadi ya njano anaonyeshwa. Kwenda wakati anadhibiti mali ile akakumbana na daruga lile la Kibuta. Mbukiza ndani kule Kazuri Salum Chuku. Ameichonganisha ndani kule kumtafuta Chambo. Bado Manuel Martin anaipiga ndani kule kwenda nje. Goal kick. Ipigwa ndefu kule. Kagongwa kamkuta Manuel Martin, lakini shuti lake likapaa juu ya lango. Naona beki wa kati ule anayetaka kuingia Ida na kuchukua nafasi ya Salim Ali. Kutana wote washacheza Coastal Union. Salim Ali Kipemba kana kamishna wa polisi jamii, kamishna wa polisi Shilogile, RPC Justin Masejo yuko pale, mwenyekiti wa Dodoma Jiji yupo, makamu mwenyekiti Polisi Tanzania Robert Munisi. Watu wamekaa aitebu pale wakifuatilia kabumbu hili. Dodoma akicheza ukiwachezea Polisi nusu uwanja, anaingizwa ndani kule, nagonga kichwa kile, mpira kwenda nje. Goal kick. Lakini target yake kaongezeka vipimo kiduchu. Sasa Ya Dodoma nje, kunaonekana pia Jimmy Shoji Mwaisondola Karia ambaye pia alitoka mapema tu kipindi cha kwanza. Kufuatilia, naona mbona mambo hayaendi, inazidi kuwa magumu kwao. Huyo Salmini anaitumbukiza kubwa ndani kule, golikipa ametoka na gonga kichwa kile, wanazuia wenyewe kwa wenyewe. Bado Kiata Amani, bado penalty, wanapata penalty Dodoma Jiji. Amani Kiata alicontrol mpira ule, akaenda kaingia mzima mzima Ida. Penalty ya pili kwenye mchezo wa leo, ya kwanza Polisi Tanzania wakipata goli, ameruhusiwa kupiga Collins Opare. Opare anaisawazishia Dodoma Jiji jioni kabisa, dakika za mwishoni kabisa usiku, Dodoma Jiji wanasawazisha. Dodoma Jiji wanasawazisha dakika ya mwisho kabisa ya mchezo. Naam, penalti ya dakika ya mwisho kabisa iliyopigwa na Collins Opare ikienda moja kwa moja nyavuni na kuisawazishia Dodoma Jiji ambao aliongozwa kwa muda mrefu. Ni Pascal Kabombe, Polisi Tanzania goli 1, Dodoma Jiji goli 1.